Liz TV ni mwendo wa kufurahi.
Okay, mtazamaji wa Liz TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Huo ndio utakuwa ni mchongo mzuri zaidi na kuweza kusapotiana pia. Unajua jambo la kusapotiana ni jambo zuri sana, hususan kwetu sisi vijana. Ukiacha kushare, kusubscribe, kucomment, utakuwa umeacha kunisupport. Sasa ili uweze kunisupport mimi, basi inabidi usubscribe, ushare, ulike pamoja na kucomment pia. Ebana, mimi nakusogezea story kutoka huko nchini Kenya, ambapo sote tunamfahamu msanii anayetambulika kwa jina la Bahati. Msanii huyu anatokea nchini Kenya. Sasa siku za hivi karibuni ilitokea rumors ya kwamba huyu jamaa anajiingiza kwenye siasa. Na kwenye siasa anajiingiza vipi? Anahitaji kugombea ubunge katika jimbo lake anapotokea. Sasa Bahati kilichomkuta ni kwamba kafanya kila jitihada na kafanya kila namna na ameweza kuchukua fomu basi na kuweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kuweza kugombea ubunge wa jimbo lake huko anakotokea. Lakini sasa kitu cha ajabu ambacho kimeweza kutokea, wananchi au wakazi wa eneo lake ambalo anagombea wamemkataa. Wamemkataa kiaina. Sasa hiyo kitu inauma na inakera kinyama yani. Kwa hiyo jamaa ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea, amechukua fomu kila kitu kwa ajili ya kugombea ubunge katika eneo analotokea kwenye jimbo lake. Jamaa wamemkataa wananchi na wakamuinua mbunge ambaye alikuwa ni mbunge toka awali, ambaye walikuwa wanachuana na msanii Bahati katika kinyang'anyiro cha ubunge. Huyo ndo ameweza kunyenyuka na kunyanyuliwa na wananchi. Issue ni kwamba hata yule mwenyekiti wa chama ambacho yupo Bahati anamkana Bahati. Anasema kama Bahati ameshindwa kupata nafasi ya kuweza kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha kugombea ubunge, basi hata yeye amtambui. Watawekeza nguvu kwa yule ambaye wananchi wanamkubali. Bahati atafanya nini? Lakini kwenye ukurasa wake wa Instagram, baadhi ya mashabiki zake wanamwambia Bahati, achana na siasa ndugu yangu, endelea na mziki kama kawaida. Ni kwa nini uendelee kujitesa na kujipa mawazo? Hebu endelea na mziki kama kawaida, kwa sababu mziki ndio uliokutambulisha na mziki ndio uliofanya sisi tukujue wewe. Basi achana na siasa, endelea na mziki kama kawaida. Sasa sisi Liz TV tunasubiri, je, Bahati ataenda wapi? Bahati ataendelea na siasa au Bahati atatupilia mbali siasa na ataendelea na mziki? Hicho ndicho kitu cha kufikiria au ndicho kitu cha kusubiria. Bahati, wananchi au wakazi wa eneo analotoka wameshindwa kumuelewa na kumpatia nafasi. Kama huku Tanzania tunavyoona, tunaona viongozi wengi ambao ni wasanii, lakini kwa Bahati mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Bahati ndugu yetu, basi cha kufanya Bahati, basi ndugu yetu, chagua moja. Kipi ambacho unatakiwa kukifanya? Uendelee na mziki au kamate siasa? Lakini siasa, sisi hatukukujua kutokana na siasa. Sisi tulikujua kutokana na mziki. E bana, hii ni Liz TV. Usiache kushare, kulike pamoja na kusubscribe pia. Langu jina ni Emmanuel Thomas.
Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Liz TV.